Ningependa kutumia nafasi hii kuwaambia wanasiasa wakiongozwa na Mheshimiwa Oscar Sudi na kamama kengine kamsichana kanatoka huko North Eastern na wengine wanasema kura ya 2027, kura isipojaa wataongeza. Wewe sikia, msichana ya North Eastern, kura yenu North Eastern sio hata kura ya nusu ya Ikolomani. You have no votes. Where votes are, don't talk. Shut up. We know what it means to rig an election. Is an experiment which is very, very dangerous. I therefore want to appeal to the commissioners of IEBC, led by Ethekon, your new leader, na nyinyi ambao mko hapa, muhakikishe kwamba the election to be free and fair. Nothing is more important. Minister Mbadi ametangaza jana na PS wa Education naye akatangaza. PS wa Education anasema serikali inafanya chochote kile Bitok kuhakikisha kwamba capitation, pesa yenye inasaidia kupunguza school fees, iongezwe na ifike kwa shule zetu haraka iwezekanavyo. Huyo ni PS Ministry of Education. Na Minister CS Treasury John Mbadi na yeye anasema serikali haina pesa ya kusomesha watoto wetu. President William Ruto, Your Excellency, this is why I, Boni Khalwale, do not believe in broad-based government. Because kama PS anaweza sema azungumzie kwa mdomo upande huu na CS anazungumza kwa mdomo upande huu. Your Excellency, what became of collective government responsibility? Experiment yenye mnataka kufanya kwamba zawadi yenye Mwai Kibaki alitupatia ya masomo ya bure mnataka kuondoa. Sasa mnafungua vita na raia na wazazi na viongozi kama sisi wenye tuko na fikra endelezi. Education in Kenya must be free from primary, secondary up to university. Mbadi, sikia vizuri, ile excuse unasema ati wanafunzi wameongezeka, you do not understand demographics and how they move. As the population grows, the economy has grown, the government has more money, and therefore it must educate even children when their number increases. Pesa iko mingi, Wakenya msikubali. Pesa ya kusomesha watoto wetu bure iko. Mbadi, kesho nenda ukae, ukuje na cabinet paper kwetu katika bunge, we will support it, kwamba hii bursary ya unaona MCA ako na bursary, governor ako na bursary, MP ako na bursary, yote mtoe huko, mrudishe kwa treasury, ipeane kwa watoto for free, free primary education, kwa sababu upuzi ya bursary katika mikono ya wanasiasa, there is favoritism, deserving cases do not usually get.